Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa kila mmoja wenu. Nashukuru Mungu kwa baraka na kwa mambo mengi ambayo Mungu anaendelea kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kukimbilia kwake Mwenyezi Mungu. Eka tu imani yako kwa Mwenyezi Mungu, utashangaa mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Utashangaa vitu vikubwa ambazo Mungu atafanya katika maisha yako. Wewe mtumainie Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaenda tafakari yetu, tunaenda kupata somo kutoka kwa kitabu cha Nabii Isaya sura ni ya 6. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Mnamo mwaka aliofariki mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu na cha fahari. Pindo la vazi lake lilienea hekaluni kote, na juu yake walikuwa wamekaa malaika. Kila mmoja alikuwa na mabawa 6, mawili ya kufunika uso, mawili ya kufunika mwili na mawili ya kurukia. Waliitana kila mmoja na mwenzake hivi: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mwenyezi Mungu wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Sauti yao iliitikisa misingi ya milango ya hekalu, nalo likajaa moshi. Basi mimi nikasema, ole wangu, mimi nimeangamia, maana midomo yangu ni najisi na watu ninaoishi nao ni najisi kama mimi. Hata hivyo, kwa macho yangu mwenyewe nimemuona Mfalme Mwenyezi Mungu wa majeshi. Basi mmoja wa hao malaika akaruka kunijia, akiwa ameshika mkononi koleo lililokuwa na kaa la moto alilolitwaa madhabahuni. Naye akinigusa nalo mdomoni, akasema, tazama, kaa hili limekugusa mdomo, umeondolewa hatia yako, umesamehewa dhambi yako. Kisha nikamsikia Mwenyezi Mungu akisema, ni mtume nani? Ni nani atakayekuwa mjumbe wetu? Nami nikajibu, niko hapa, nitume mimi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, ninawakaribisheni kwenye somo letu la leo. Ninawakaribisheni kwenye tafakari yetu ya leo. Leo mada yetu ni Uzia ni lazima afe ndio tuweze kumwona Bwana. Uzia ni lazima afe ndio tuweze kumwona Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Uzia ni mtu, Uzia pia ni spirit. Ni mtu au ni spirit, roho fulani ambayo inakuzuia wewe kupiga hatua katika maisha. Inakuzuia wewe kusonga mbele. Inakuzuia wewe kumuona Bwana. Uzia lazima afe. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, ujue kuna mahali nitakana huo umefika. Mahali ambapo uko saizi sio mahali pako. Kuna huyu Uzia, kuna hii roho Uzia inakuzuia wewe kupiga hatua. Inakuzuia wewe kusonga mbele. Inakuzuia wewe kuishi maisha yako fully jinsi Mungu anatakana uishi. Kuna baraka fulani Mungu ameweka katika maisha yako, lakini kwa sababu Uzia ameinuka, Uzia anakuzuia. Uzia anazuia. Kwa hivyo ndio wewe upiga hatua, lazima Uzia afe, kwa sababu ni blockage, ni kizuizi. Hataki usonge mbele, hataki upige hatua. Kwa hivyo Uzia sio mtu wa kumwachilia tu, lazima afe. Tunataka tumuone Bwana. Ukiangalia kitabu cha nabii Isaya, Isaya hajaonekana mahali popote mpaka hii sura ya 6 baada ya Uzia kufa. Yaani Uzia ndiye alikuwa kizuizi chake cha kupiga hatua, ndiye alikuwa anamzuia. Ndiye alikuwa anamzuia kusonga mbele, ndiye alikuwa anamzuia aonekane hata amtumikie Mungu. Lakini punde alipokufa hivi alimuona Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Uzia ni mtu mbaya sana. Ona vile neno la Mungu limesema. Mnamo mwaka aliofariki mfalme Uzia, nilimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu na cha fahari. Yaani badala ya kusema mnamo mwaka aliofariki mfalme Uzia alizikwa, watu wakaomboleza. Yaani hapana, kwa sababu alikuwa kizuizi, kwa sababu alikuwa anatuzuia, kwa sababu alikuwa anazuia maisha yetu, alikuwa anazuia wewe kusonga alikuwa anamzuia Isaya kusonga mbele. Sasa alipokufa ilikuwa rahisi kwa Isaya kumuona nani? Bwana. Kumbe Uzia ndiye alikuwa kizuizi. Uzia ndiye alikuwa ametumia pengine ofisi yake, kwa sababu alikuwa mfalme, ametumia mamlaka yake, amekuzuia, alikuwa anamzuia Isaya kumuona nini? Bwana. Ni mara ngapi watu wanatuzuia kumuona Bwana? Ni mara ngapi watu wametuzuia tusifikie katika Mwenyezi Mungu? Wanaunda sheria, wanasijui wanasema nini, wanaweka vitu vingi ambavyo vinatuzuia mimi na wewe kumuona Bwana, ambavyo vinatuzuia mimi na wewe kumuona nani? Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni wakati wa kuomba Uzia afe. Aina yote ya Uzia, aina yote ya huyu roho ya Uzia katika maisha yako lazima ife. Lazima ife. Katika familia yako, mahali pako pa kazi, kwenye huduma, kwenye ofisi kule ambako unafanya kazi. Je, unajua ilifaa uwe umepata promotion kitambo kitambo kitambo, lakini kwa sababu ya kina Uzia, walikuwa wanakuzuia usipate.
Wakina Uzia walikuwa wanakuzuia usifanye nini? Usipate. Faili yako inapokuja kwenye meza, wanaweka ya watu wao, wanaweka ya ndugu na dada zao, wanaweka ya watu wa kabila lao, watu wa nchi zao, na wewe unabaki nyuma, ile hali ilifaa iwe nafasi yako. Jina lako linapoinuka kwa kitu chochote, kwa ofisi yoyote, kwa kazi yoyote, wakina Uzia walikuwa wanainuka, wanakataa usifanye nini? Usipate. Wanakataa usipate. Wanakataa usifanye nini? Usipate. Wanakataa usipate. Sasa hii roho ya Uzia imetuandama. Huduma yako ilifaa iwe imefika mbali, lakini wakina Uzia walikuwa wanakuzuia. Wanaongea vibaya kuihusu. Wanasema umechanganyikiwa. Wanasema hawaelewi. Kana kwamba wao ndio kipimio, wao ndio wa kupima huduma ambayo nitakani isonge mbele na nitakani ibaki nyuma. Tukiendelea kuachilia wakina Uzia waendelee kuishi, hatutapiga hatua yoyote katika maisha yetu. Amina. Tukiachilia wakina Uzia waendelee kuishi, yani watakufungia chini. Wakina Uzia wameshika nyota yako, wanajua wewe ni mtu ambaye unaweza fanya mambo makubwa, wakakamata nyota yako, wamenyamaza nayo. Sasa wewe kila wakati unaumia, unateseka. Unaumia, unateseka. Maisha ni magumu, kumbe wakina Uzia wamekwamilia nyota yako. Kwa hivyo ni lazima Uzia afe. Kesi yako ambayo uko nayo kotini, wakina Uzia wameinuka. Kila wakati hakimu anapotaka kutoa uamuzi, wakina Uzia wanamkataza, wanamzuia na pesa, wanamzuia sijui na nini, hasemi chochote mpaka anahamishwa. Kwa hivyo Uzia huinuka kila wakati. Kwa hivyo akina Uzia huinuka kila wakati kutaka kutufanyia vitu vibaya. Wakina Uzia huinuka kila wakati kututesa sisi. Wakina Uzia huinuka kila wakati kutufungia, kutugandamiza. Wanatuzuia. Mtu ambaye anakuzuia kumuona Bwana, kumuona Mungu, kukutana baraka zako, sio mtu mzuri, sio mtu wa kuhurumia, sio mtu wa kupembelezana naye. Mtu anayekuzuia kumuona Mungu, mtu anayekuzuia kukutana na Mungu kule ambako baraka zako nitakani zitoke, sio mtu mzuri. Lazima Uzia ufe. Wana Padre Pio, I am serious. Aina yote ya Uzia katika maisha yako, maisha yangu, maisha yetu, yeyote ambaye amekuwa akiinuka kutupinga sisi kuendelea, Kutupinga sisi kupata chochote, Kutupinga hata familia zetu kupata chochote. Uzia ambaye amekamata nyota za watoto wako, amewazuia watoto wako, nitakana waende ng'ambo, nitakana wasome, nitakana wapata kazi, waoleke, ukuwe na ndoa, ukuwe na maisha mazuri. Yaani Uzia amewazuia hivi, alafu wewe unamwachilia, alafu wewe unamwangalia tu hivi. Kwa hivyo Uzia ni lazima afe. Tumsifu Yesu Kristo. Uzia lazima afe. Hatutaendelea kuteseka ila hali Mungu ameshatuwekea baraka katika mikono zetu. Wana Padre Pio, mimi sitakubali, wewe usikubali uendelee kuteseka kwa sababu ya Uzia. Yaani maombi ya leo naomba ikatembee na kuondoa mahali popote kuna Uzia. Yaani aina yote ya Uzia ambaye anakuzuia wewe kumuona Bwana, aina yote ya Uzia ambaye anakuzuia wewe kusonga mbele, aina yote ya Uzia ambaye anaingilia maisha yako, aina yote ya Uzia ambaye amekuzuia kwenye promotion yako kazini, amekuzuia hata mkubwa hataki kuona, amekuzuia mpaka hakuna kitu kizuri unapewa katika mkononi mwako. Anakuzuia mpaka hakuna lolote ambalo linaingia katika mkononi mwako. Uzia, alafu unamwachilia. Unasema oh, Mungu tu atanisaidia. Hapana, Uzia must die, lazima afe. Mimi sijezi. Kama kuna yeyote ambaye anajaribu kusimama mbele yetu, amekuwa akituzuia, sisi tunataka kumuona Bwana, sisi tunataka kumuona Mungu. Hatujamwambia asimame mbele yetu, hatujamwambia atuzuie. Uzia lazima ufe. Amina. Uzia lazima ufe. Kuna Uzia ambao umeingia katika familia zetu. Familia zetu hazina amani. Kuna Uzia ambao wameingia kwa watoto wetu kwa njia ya pombe, njia ya nini. Watoto wetu hawajijengi, hawajiendelezi. Wanakaa maisha ya pombe ya kusukumiwa. Huyo Uzia wa pombe, wa ulevi, wa maisha mabaya lazima afe. Lazima afe. Lazima afe. Lazima nini? Afe. Kwa familia yako hauna maendeleo, umebaki tu. Ukitaka kujua Uzia na kuzuia, hausongi mbele hata kidogo. Uko tu mahali pamoja, wewe na mume wako na watoto wako, na kuku, kila kitu na viti na vijiko, mahali pamoja. Hata mkipanga chochote, mkipanga maendeleo, mkipanga kusonga mbele, mkipanga kazi, hatua yote ambayo mnapanga mfanye, hamufanyi. Jambo lolote ambalo mnapanga mfanye, hamufanyi. Hamufanyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Uzia ameinuka katika maisha yetu, katika familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo jamani. Tusikubali kuendelea kuzuiliwa kumwona Mungu atubariki na afanye chenye anataka kufanya na maisha yetu. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anataka kufanya na maisha yetu, lakini Uzia amesimama. Lakini Uzia ameinuka. Lakini Uzia anatuzuia.
Huu muda wote Isaya alikuwa hajamuona Bwana. Kwa sababu gani? Uzia hajakufa. Uzia, spirit ya Uzia wanafanya mambo mengi mabaya kwetu ambayo yanatuzuia kupiga hatua. Uzia wanafanya vitu vingi kwetu vibaya ambavyo vinatuzuia. Uzia wanafanya vitu vingi vibaya kwetu ambavyo vinatufanya tusisonge mbele, tusipige hatua katika maisha. Tusikubali kubaki ile sehemu moja ambayo tumekuwa kwa sababu ya kina nani? Uzia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa alipokufa Uzia, Isaya alimuona Bwana. Pindo la vazi lake lilienea hekaluni kote, na juu yake walikuwa wamekaa malaika. Yaani alikuwa na hiyo vision ya mbinguni. Kila mmoja alikuwa na mabawa sita, mawili ya kufunika uso, mawili ya kufunika mwili na mawili ya kurukia. Waliitana kila mmoja na mwenzake hivi, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mwenyezi Mungu wa majeshi. Hii ni experience kubwa tamu sana, experience of the divine, ya umungu. Sasa je, unataka Uzia aendelee kukuzuia kukutana na Mwenyezi Mungu? La, mimi sitaki. Kwa hivyo Uzia lazima afe. Kuna watu wameinuka katika maisha yetu, wako wanatuzuia hata kukua kiroho. Ukitaka kusali wanakuambia wewe hujakomaa, hujafanya hivi, sijui hujafanya hii semina, hujapita hapa, hujapita hapa, wewe Roho Mtakatifu hajakuonekania, hujawekewa mkono sijui na fadha nani na fadha nani, hauwezi. Alafu wanakukalia, wanakuambia ni Uzia. Wanafanya hauwezi uka experience mambo makubwa ya Mungu. Hawa ni Uzia wako wa kiroho. Hawa hebu wakufe, watoka hapa mbele yako. Watoka hapa mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine watakwambia, oh, unashangaa ulianzie, mimi ni mama yako wa kiroho, kwa hivyo usiombe hivi, usifanye hivi. Unashangaa kwa nini? Oh, hii kipaji usianze kutumia saa hizi. Wewe ni Mungu. Mungu ndiye alipeana akijua inahitajika saa hizo. Kama angejua hitajiki saa hizo, angempea wakati atahitajika baada ya miaka 5 10, vile unamwambia ukishazaa watoto 6 7 ndio utaanza kutumia hiyo kipaji. Wewe ni Mungu. Acha kuwa Uzia. Spirit ya Uzia tunakukataa katika jina takatifu la Kristo. Tunakataa kabisa. Tunakukataa kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakataa kabisa. Tunakataa kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakataa kabisa. Unataka kuanza hata kabiashara mahali wakina Uzia washainuka. Hii biashara haifanyangi vizuri hapa. Ukianzisha hii biashara sio mzuri, haitakuwa kubwa. Hata watu fulani walijaribu wakashindwa. Hiyo ilikuwa bahati yao. Mimi najaribu, najua nitafanya, nitafaulu. Alafu wanakuzima na unanyamaza. Na unapata mtu amekubali amenyamaza hivyo kimya, haongei. Uzia. Unataka kupiga hatua kwa kitu chochote, kuanza ujenzi wa nyumba, kuenda kununua gari, kufanya nini, kufanya maendeleo, wanakuambia oh, huku hii kitu haifanyangi. Shughuli zako wewe, acha mimi nifanye. Nikipata hasara ni mimi, sio mtu wa kwanza kupata hasara. Kwa hivyo Uzia ni lazima afe.
Kwa hivyo Uzia lazima afe. Tunataka tumuone Mungu. Kwa hivyo angalia katika maisha yako, Uzia uko nao wapi? Kwenye maisha yako ya kiuchumi, ya kiroho, ya familia yako, ya maendeleo, ya masomo, ya miradi, ya kila kitu, kuna Uzia mahali. Ndio siku ya leo tunamkomesha, tunamnyamazisha. Sauti yao ilitikisa misingi ya milango ya hekalu, nalo likajaa moshi. Yaani experience ambayo Isaya alikuwa nayo ilimfanya mpaka akaona ameisha, kwa sababu kuona utukufu wa Mungu, mpaka akasema mimi nimeangamia, maana midomo yangu ni najisi. Akaona udhaifu wake, na akaona hata watu ambao wanaishi nao ni wadhaifu, wenye dhambi, lakini akakiri kwamba kwa macho yake amemuona Bwana. Amemuona Bwana. Kwa macho yake amemuona nani? Bwana. Na malaika akatoka hapo na kaa la moto, akachoma mdomo wake, akamtakasa. Naomba Mungu ukatutakase mimi na wana Padre Pio wote, tutakasike ili tusiogope kusimama mbele yako, kwa sababu Uzia anaenda kufa. Uzia hataendelea kututesa katika maisha yetu. Uzia anaenda kufa na tunaenda kumwona Bwana. Hatutakuwa na cha kutuzuia kumuona nani? Bwana. Amina, hatutakuwa nacho. Hatutakuwa na cha kutuzuia kumuona Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tutakuwa na cha kutuzuia. Baada ya kutakasika, kisha nikamsikia Mwenyezi Mungu akisema, ni mtume nani? Imagine Mungu alikuwa anataka kutuma kitambo, lakini Uzia alikuwa anatuzuia. Sasa hizi Mungu anauliza, ni mtume nani? Ni nani atakayekuwa mjumbe wetu? Nami nikajibu, niko hapa, nitume mimi. Wana Padre Pio, mimi nataka Mungu anitume kwenye huduma. Mungu anitume kwenye kazi yake. Na wakina Uzia wamekuwa wakituzuia, yani tunawatoa mbele yetu. Uzia wote wanaondoka mbele yetu. Uzia ambao walikuwa wanakuzuia upate promotion, Uzia ambao walikuwa wanakuzuia upate kazi, Uzia ambao walikuwa wamekunyang'anya nyota yako, Uzia ambao walikuwa wamefanya chochote katika maisha yako kibaya, waondoke ili Mungu aweze kukutuma. Na sio tu kuondoka, na wanakufa, must die. Wanakufa ili tuweze kumuona nani? Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunasema siku ya leo kwenye tafakari yetu ya leo, angalia katika maisha yako aina yote ya Uzia ambaye anakuzuia wewe kumuona Mungu, anakuzuia wewe kutakasika, anakuzuia wewe Mungu kukutuma, tunamuondoa na akufe. Ni msifikiri ni mchezo, mtashangaa vitu ambazo mtaona Mungu akifanya. Wewe si unajua Uzia wako, angalia tu. Hawataendelea kuishi. Hawezi wakatutesa, wakatuzuia kumuona Bwana alafu tuwaache hivyo. Tunaenda kuachilia fire, lazima wafe. Amina. Amina. Lazima wafanye nini? Wafe. Lazima wafe. Kwa hivyo siku ya leo, omba Mungu. Mungu, wewe unajua Uzia wako ni nani? Muelezee Mungu. Mwambie Uzia wangu ambaye ananizuia kukuona wewe, ananizuia kukutumikia wewe, anazuia maendeleo kuingia katika mikono zangu, ndio huyu. Mungu atapambana naye. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio.
Kwa njia ya kipekee, naomba nikiachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya watoto wako. Naachilia fire juu ya watoto wako. Naachilia moto kutoka kwa Tata Mwenyezi Mungu juu ya hawa na Padre Pio wote. Mungu, umetuumbia mambo mengi mazuri. Umetaka tukutumikie. Umetaka tufanye kazi yako, ututume. Lakini wakina Uzia wamesimama mbele kutuzuia. Wanatumia mamlaka zao, ofisi zao kufanya maisha yetu ikuwe magumu. Kufanya maisha yetu ikuwe magumu. Dakika hii tunaanza kuwamaliza wakina Uzia. Ratiba zao zote, mipango zao zote, mbinu zao zote ambazo wanatumia kutuangamiza sisi, naanza kuzisambaratisha katika jina takatifu la Kristo. Naanza kuziyamaliza katika jina takatifu la Kristo. Blood of Jesus, damu takatifu Yesu, tunaomba ukatembea. Tembea damu ya Yesu. Tembea ukiondoa, tembea ukiangamiza, tembea ukiharibu ratiba zao zote. Chochote ambacho wanatumia kutuzima, chochote ambacho wanatumia kutuangamiza, kufanya maisha yetu kuwa magumu, tuna cancel zote in the mighty name of Jesus. Na ziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Naomba tu Mungu ni ukatembee. Naomba tu Mungu ni ukatembee na kutenda. Ninang'oa mipango zao zote. Ninasambaratisha mipango zao zote. Mungu, tunakutumainia wewe. Naomba ukatutakasa na ukatutetee. Uzia afe. Aina yote Uzia katika maisha yangu, maisha yako, maisha yetu sisi kama wana Padre Pio, tunamuua, tunammaliza katika jina takatifu la Kristo. Roho ya Uzia hautatuzuia kupata baraka, hautatuzuia kupata mema, hautatuzuia kusonga mbele, hautatuzuia kupiga hatua katika maisha. Tuna cancel ratiba zako zote, tunakuyeyusha, hauna mamlaka kwetu in the mighty name of Jesus. Uzia katika familia zetu, inafanya familia zetu isiendelee, tunakuua. Uzia katika mahusiano, Uzia katika kazi, Uzia katika huduma, Uzia katika maendeleo na miradi zetu, tunakumaliza katika jina takatifu la Kristo na kuharibu kabisa in the mighty name of Jesus. Tunakumaliza katika jina takatifu la Kristo. Hauna mamlaka juu yetu, hauna mamlaka juu ya sisi wote. Tunajiwekea ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo. Yale ambayo ulikuwa unatufanyia, vitu ambazo ulikuwa unafanya juu ya maisha yetu, tumezikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu, endelea kunena na sisi, endelea kututetea, endelea kutupigania katika maisha, endelea kutupa ushindi katika maisha yetu ya kila siku. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwa Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padre Pio. Padre Pio, tutetee na kumaliza Uzia katika maisha yetu. Hii roho ya Uzia na huyu Uzia mwenyewe waondoe. Mama Bikira Maria, tuombe. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu awalinde na wapenda. Asanteni sana, lakini Uzia lazima afe. Ni Father Aga, asanteni sana.